Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka watumishi wa umma kuongeza bidii katika kazi zao na utekelezaji wa kutoa huduma kwa wananchi ambazo zitaweza kuongeza uchumi wa nchi. Ametoa kauli hiyo wakati wa maadhimisho ya Siku ya Utumishi wa Umma Zanzibar katika ukumbi wa Idrisa Abdul Wakil Kikwajuni, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi. Amesema watumishi wa umma wana mchango mkubwa wa kuleta mabadiliko ya kukuza uchumi katika nchi endapo watafanya mabadiliko na kuboresha huduma hizo.
Watumishi wa umma wana mchango mkubwa na muhimu katika maendeleo ya taifa lolote. Watumishi wa umma wanayo majukumu makubwa na vile vile wana dhamana kubwa katika ustawi wa jamii kutokana na utoaji bora wa huduma zinazohusu maisha na maendeleo ya jumla. Mtakubaliana nami kuwa watumishi wa umma wa Zanzibar wana mchango mkubwa katika kuleta mabadiliko yatakayowezesha kuinua hali ya uchumi wa nchi yetu ili kufikia kiwango cha juu kama ilivyoelekezwa katika Dira ya Maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050 tunayoitekeleza. Watumishi wa umma ndio wenye dhamana ya kuishauri serikali katika utungaji wa sera na sheria, kusimamia utekelezaji wa sheria hizo, pamoja na utoaji wa huduma mbalimbali zikiwemo elimu, maji safi na salama, afya, huduma za ugani, pamoja na ujenzi wa miundombinu mbalimbali ikiwemo barabara, umeme na kadhalika.
Rais Mwinyi amesema kuna baadhi ya watumishi hawajabadilika kwa utoaji wa huduma kwa wananchi na badala yake kufanya kazi kwa mazoea bila ya kushirikiana na kubadilika pamoja na kutatua changamoto zinazowakabili wananchi hao.
Bado kuna watumishi wachache wa umma ambao hawajataka kubadilika. Kwa hivyo wanatuchelewesha kufikia malengo yetu katika ukuzaji wa uchumi na utoaji wa huduma bora kwa kiwango tulichokidhamiria. Napenda nitoe wito kwa watumishi wote turekebishe hali hii kwa haraka.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Afisi ya Rais Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Harun Ali Suleiman ametoa wito kwa watumishi hao kuiga mfano wa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuwajibika katika kazi zao na kuhakikisha wananchi wanapata mahitaji bora.
Bado kuna watumishi wachache wa umma ambao hawajataka kubadilika. Kwa hivyo wanatuchelewesha kufikia malengo yetu katika ukuzaji wa uchumi na utoaji wa huduma bora kwa kiwango tulichokidhamiria. Napenda nitoe wito kwa watumishi wote turekebishe hali hii kwa haraka. Ndugu viongozi na ndugu watumishi, napongeza sana utenzi na ubunifu wa kauli mbiu ya maadhimisho ya Wiki ya Utumishi wa Umma mwaka huu inayosema uwajibikaji na uadilifu katika utumishi wa umma ni kichocheo cha kuimarisha utoaji wa huduma katika jamii. Kauli mbiu hii inahimiza na kusisitiza mambo ya msingi sana katika utumishi wa umma katika taifa lolote. Sisi watumishi wa umma lazima tuongeze kasi ya uwajibikaji na uadilifu wetu ili kutoa huduma bora kwa muda mwafaka kwa jamii katika sehemu zetu za kazi. Uwajibikaji na uadilifu katika kazi ni mambo muhimu sana. Lazima kauli mbiu ya maadhimisho haya itafsiriwe kwa vitendo na watumishi wote katika utekelezaji wa majukumu yetu na isibakie kuwa ni dhana tu kwenye maandishi. Taifa lolote ambalo viongozi na watumishi wake hawawajibiki ipasavyo na sio waadilifu, maendeleo kwao huwa ni ndoto na wananchi wataendelea kukosa huduma wanazostahili. Ndugu viongozi na ndugu watumishi, kwa nyakati mbalimbali nimekuwa nikichukua hatua inapobidi kubadilisha watendaji hapa na pale kwa madhumuni ya kuongeza uwajibikaji na ufanisi katika kuwatumikia wananchi katika taasisi mbalimbali. Nashukuru kuwa hatua hizo zinaungwa mkono na wananchi wengi, kwani zinafanywa kwa nia njema ya kujenga na sio kumkomoa mtu yoyote. Naendelea kukuhimizeni watumishi wenzangu, tubadilike na tuache kufanya kazi kwa mazoea.
Naye naibu waziri wa ofisi ya makamu wa rais Muungano na Mazingira Othman Chande amesema watumishi wa umma wanafanya kazi kubwa na kuzingatia uadilifu sambamba na kuwataka kutumia fursa hiyo ili kuendeleza maendeleo ya Zanzibar.
Mheshimiwa Rais, naomba nizungumze japo kwa ufupi kuhusu maadhimisho ya Wiki ya Utumishi wa Umma Zanzibar. Serikali ina imani kuwa kilele cha maadhimisho haya kitatumika kuenzi muungano wetu ambao uliasisiwa na Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Abeid Amani Karume. Mheshimiwa Rais, kwa kutambua michango ya waasisi wetu hawa, watumishi wa umma wanapaswa kujenga utamaduni wa kupenda kufanya kazi kwa bidii, uadilifu, ubunifu na kuzingatia weledi ili wananchi wanaohudumiwa wapate huduma bora na kujenga imani kwa serikali yao. Mheshimiwa Rais, sanjari na hilo, nina imani kuwa maadhimisho haya yametumika kujenga ushirikiano mzuri wa kiutendaji miongoni mwa taasisi za umma ambao umewezesha wananchi wa Zanzibar kupata huduma bora na kwa wakati. Kwa upande wa watumishi wa umma, ushauri wangu kwenu ni kutumia fursa hii ya maadhimisho kutathmini utendaji kazi wenu ili kubaini kama una tija katika kuboresha utumishi wa umma kwa maslahi na maendeleo ya taifa letu.
Akitoa shukrani, katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi Mhandisi Zena Ahmed Said amewataka wasimamizi na viongozi kufuatilia uadilifu na utendaji wa kazi na kuwajibisha wanaostahili, kwani uzembe unaleta athari kubwa katika jamii.
Changamoto ambayo yani tatizo kubwa linalotokea ni kwamba unakuta watumishi wengi wanaenda masomeni kwa wakati mmoja. Kwa mfano kama Wizara ya Afya ni moja kati ya wizara ambayo ina watumishi wengi sana ambao wameenda masomoni, lakini bado huku wanakuja wanaomba watumishi wengine. Sasa unakuta kwamba kama hatuna utaratibu mzuri wa kwamba wafanyakazi waende masomoni, pia nayo inakuwa ni changamoto. Lakini pia jingine ni kwamba sasa hivi imekuwa kwamba mtumishi anakwenda kujiendeleza katika fani ambayo wala haiendani na kazi anayoifanyia au katika zile maybe zile vipaumbele vya taasisi. Hiyo pia ni changamoto. Kwa mfano mimi ambaye nilikuwa natoka kilimo, nime experience kwamba tuna wafanyakazi wengi ambao diploma utamkuta mtu kasomea pengine yeye ni agronomist au labda ni entomologist, lakini anapokwenda katika masters level au katika degree level unamkuta mtu yule anakwenda kusomea human resource, anakwenda kusomea development studies. Sasa hii imekuwa ikileta changamoto na kwamba wanarudi wanalipwa kama ni yeye ni degree holder, lakini sasa hana technical, anakuwa hana mchango katika ile kuikuza ile taasisi. Kwa hiyo hiyo tumeona ni changamoto kwamba watu wanakwenda kusoma, na hii imetokana na kwamba labda hatuna ule mfumo wa kuratibu haya mafunzo ya watumishi. Kwa hiyo utaona mbele tumeweka ni jambo ambalo sasa hivi tunalifuatilia.
Maadhimisho ya Siku ya Utumishi wa Umma Zanzibar yana lengo la utoaji wa huduma kwa jamii yenye kauli mbiu uwajibikaji na uadilifu katika utumishi wa umma ni kichocheo cha kuimarisha utoaji wa huduma katika jamii. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.